Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baada, wafuatiliaji, wanafunzi wa Nadua Online TV, matumaini yangu hamjambo. Kwa rehema zake Mwenyezi Mungu tunaendelea kupata riziki zake mbalimbali, lakini kwa baraka huruma zake tunaendelea kwenda kujifundisha masomo mbalimbali na shughuli zingine zinaenda. Lakini poleni sana kwa wale wenye maradhi, majanga, ni sehemu ya mitihani, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwapa hata manabii wake. Ukiona Nabii Ayubu, Mwenyezi Mungu alimpa mtihani, aliweza kuumwa miaka zaidi ya 18 mpaka viungo vyake vyote vilikuwa vimeloana kwa kuhoza, kwa wadudu na vitu vingine. Ikiwezekana wewe Mwenyezi Mungu amekupa mtihani, lakini bado mtihani wako ni mdogo zaidi kuliko mitihani aliyowapa manabii tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu alimpa mtihani Nabii Nuhu, aliweza kulingania watu wasiouelewa kabisa, wataki kusikiliza masuala ya dini wala imani zaidi ya miaka 950, miaka 50 tu kasoro ingekuwa miaka 1000, lakini bado riwaya inasema alipata watu 10 au wengine watu 80 tu waliweza kukubali kumfuata Mwenyezi Mungu. Jinsi gani aliweza kuudhiwa, walimuita chizi, walimuita masuala mengine tofauti tofauti. Lakini na sisi katika masuala ya elimu ya tiba ni wasahi sana ndugu zangu. Kuna mtu leo anaweza akakwambia wewe hujui chochote, sawa, mwambie ndio. Kuna mtu anaweza akakwambia wewe huna akili, mtu anaweza kusema mimi unifanyi chochote. Amini, kubali, aliache liende, kwa sababu sio mimi wewe amekutusi kidogo, amekwambia hiki, ushaenda kumloga, umeshamuua, ushamfanyia nuksi, ushamfanyia mabaraha, bado inakuwa tunajilingia dhima mwenyewe, kwa sababu ukiangalia hata na manabii wameitwa mawendawazimu. Kuna manabii wameambiwa, kama mfano ukiangalia Nabii Luti, kusoma Biblia inaonyesha kwamba hadi alishai kuwapa mimba watoto wake. Ina maana mitihani ni mingi ambayo wamepitia, lakini bado wameweza kuistahamili. Kwa hiyo na wewe biiznillah taala tujitahidi sana sana. Onyo kwa wale ambao wananipigia simu na kuniambia mimi ni shabiki yako. Ndugu zangu, sina mashabiki. Sina shabiki wa aina yoyote. Mimi sio mwanasiasa wala mimi sio mwanamichezo. Mimi ni mwalimu tu. Umefuatilia Nadua Online TV, umejifundisha kitu, utabaki kuwa umejifundisha. Sema mimi ndugu yako, sawa, kwa sababu kila muumini ni ndugu. Sema mimi ni rafiki yako, sawa. Mimi mwanafunzi, sawa. Mimi mwalimu wako, sawa. Yote hayo wanapokea. Lakini sio tulete hadi masuala ya elimu kuleta na ushabiki. Hii sio ushabiki, hili ni darasa kama madarasa mengine. Kwa hiyo kama kuna mwalimu unamshabikia ni wewe, lakini mimi sina washabiki. Mimi na wanafunzi na walimu na marafiki na ndugu tu, hapo hapo. Kwa hiyo tuishie katika masuala hayo. Lakini leo tutajifundisha makombe la surati, kombe la Barahati, miujiza yake jinsi gani utapoiandika, kwa sababu wengi sana tunatumia, lakini ile miujiza ya ndani kabisa, miujiza tofauti tofauti katika masuala ukiandika, wengi wetu hatufahamu ni kweli. Na kazi yangu mimi ni kuchukua masomo ambayo najua yataenda kutusaidia ili mambo yazidi kwenda. Shauri yao kwa wale ambao wananichukia, wanaona kama nawaharibia maisha yao, mambo yao, hilo ni jukumu lao wao. Lakini wewe baki kwa kujifundisha, tubadilishane elimu. Elimu ni bahari. Mimi najua hiki na kile, wewe unajua hiki na kile, ukiongezea umepata kingi zaidi. Na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wananipigia sema da, kweli bwana, surati Fatiha umeelekeza kitu fulani kitu fulani, na mimi bwana natumia kwa kutumia njia fulani na majibu nawapata. Nashukuru sana kwa sababu elimu ni mwanamzunguko. Circulation of education is among the laws. Mzunguko ni kama hivyo nilivyozungumza. Kwa hiyo tiba ni nyingi ambayo mimi nitazizungumza ni chache tu hapa katika masuala ya kuandika. Kuna nyingine, kuna unaweza ukamfungua mgonjwa, kuna tiba za nguvu za kiume, lakini unaweza kutibia maradhi ya macho, kuwafunga majini wasirudi kwenye mwili wa mgonjwa, kuwafichua majini waliojificha, lakini kuondosha nuksi na kusafisha mwili, maradhi ya tiba za majini unaweza kukuta, lakini kuna maradhi mengine mbalimbali katika mwili, lakini vile vile unaweza kutibu maradhi ya tumbo na masuala mengine mengine. Vile vile kombe hili unaweza ukalitumia kama ukitaka kwenda sehemu zenye asili za kimajini majini, mfano kwenye migodi, una uwezo wa kuchukua Na mambo yako yakaenda kuwa mazuri insha Allah taala. Mimi naombea tuzidi kujifundisha ili mambo mengine yazidi kwenda sawa sawa. Kama ni mara yako ya kwanza, hii ni Nadua Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Lakini unaweza ukawa na swali, ushauri, maoni, mchango na masuala mengine. Namba yangu mimi ni 0655955594. Unaweza ukanipigia namba zingine 0720 0783 23 93 96, au unaweza ukanipigia 0624 25 55 94. Na namba zangu mimi zote zinapatikana kwa WhatsApp muda wowote, wakati wowote ukinitumia message zitaweza zikanifikia bila shaka yeyote. Inshallah tukianza katika jambo moja moja, unaweza ukamwona mtu anakuambia bwana, mimi na matatizo mikosi, nuksi, mara mambo mbalimbali. Chukulia karatasi ziandike swati hizi barahati kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho, iandike mistari minne, yani iandike karatasi tatu, yani ile barahati barahati kalili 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 tatalili, unaandika hivyo. Lakini kwa kuandika unaandika tu mstari mmoja, ina maana ushafika mwisho shamkha baruhu, unaandika mstari mwingine barahati mpaka shamkha baruhu, andika mstari mwingine barahati mpaka shamkha baruhu. Kisha maliza pale, unamlowekea, tia kwenye sufuria mzuri, jaza maji. Kisha kutoka hapo unachukua batinuksi, mchukulie maji ya marashi mtilie. Kisha chukua batinuksi yako, maji ya marashi umemtilia, mtilia chumvi za mawe kidogo, somea barahati mara saba. Kisha au maji yako umwambie ayaeke sehemu nzuri kwanza yenye, yani sehemu nje ikae muda. Kwa mfano ukimwandikia asubuhi ikae hadi jioni, siku ya pili yake ndo aanze kuoga. Ukimwandikia usiku mwambie yaache, tukifika asubuhi aanze kuoga. Atatumia kama kupaka kutwa mara mbili kwa nia ya kuondosha mikosi na nuksi katika mwili wake. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utamkuta mgonjwa wako na mambo yanakuwa vizuri kabisa. Lakini pia unaweza ukamletea mgonjwa ukakuta labda amefungwa na matatizo mbalimbali, unataka kumfungua. Chukua nazi nne. Chukua nazi nne, mchume mwili wake vizuri kabisa. Kisha tia kwenye nazi zako moja moja kidogo kidogo, yani chukua nyayo, chukua kucha, chukua nywele zake, mate alipokalia, kisha toboa nazi zako vizuri. Lakini kila nazi moja iandike barahati mwanzo mwisho. Kila nazi moja iandike barahati mwanzo mwisho. Ukishamaliza, kila nazi moja isomee tena barahati saba. Kila nazi moja isomee barahati saba, kisha nuiza unavyokusudia wewe kwamba nataka nimfungue. Alafu ukishamalizia hapo, utampa hizo nazi zake. Nazi moja akavunje kwao, nazi moja akavunje njia panda, nazi moja akavunje barabarani, nazi nyingine akavunje mti mkubwa au sehemu yenye madhihara, kwa nia makaburini, yani kwa nia ya kufungua vifungo, kwa nia ya kuondosha nuksi. Kama nyumbani anasema nafungua nuksi, fungua riziki, nafungua teji, kama biashara yake sijui kilingi na mambo mengine. Kisha toka hapo tayari, moja avunje njia panda, nyingine avunje jaharani, nyingine avunje mlangoni kwake, nyingine akavunje kaburini au avunje kwenye mti mkubwa. Amini usiamini, hakuna kifungo kinakuwaga kinabaki hapo. Lakini unaweza ukatumia kwa kutubu nguvu za kiume. Iandike barati yote majina mara tatu, kisha loweka kwenye maji, chukua asali hata robo mzima, tia, nenda kanunue dawa inaitwa sukari mawe, mtilio momo, ikishayayuka mpe awe anakunywa. Hii hata kama ulirogwa, mzee atarudi. Hata kama ulikuwa na matego sio madudu gani umerogwa huko, fanya fanya uhuni, Mungu akupa mtihani, basi suluhisho inaweza ikawa hii kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu bila shaka yeyote. Tamani tuishie hapa, lakini bado masuala ni mengi. Nizungumzia kuna maradhi ya macho, kuwafunga majini wasirudi, kuwatimua au kuwafichua majini kama amejificha katika mwili, lakini tiba majini, tiba na maradhi ya tumbo na kutibu maradhi mengine. Na utibu maradhi mengine, mfano amekuja mgonjwa wako nyumbani kwake anakuambia bana, mimi na matatizo sijui tumboni kwangu. Kwa mfano kama hivi nikizungumzia maradhi mengine, ina maana mtu anaweza kukwambia bwana, mimi nikikaa nahisi kama wasiwasi au moyo wangu unapiga au sijui na hivi na vile. Unatakiwa uandike hizi barahati makaratasi saba, yani kila mmoja uandike sehemu tofauti tofauti. Utaziandika, kisha unaenda kumwambia anunue maji ya waridi chupa mbili, sawa, afu ziloweke zote. Mnunulie maji ya baridi chupa mbili, mwambie ziloweke zote. Kisha hapo tafuta alititi kidogo utamwekea, msomee hizo barahati kwa idadi, yani kila moja ziwe saba, maanake utatakiwa usome saba mara saba.
Sawa sawa, mara 49 ni kitu kama hicho. Kwa hiyo unachukua karatasi unasoma, yani 7 ziwe mara 7, kwa sababu kila karatasi moja inatakiwa iingie barahati 7. Kwa hiyo utahesabu mwenyewe 7 mara 7 ni ngapi. Ukishamaliza hapo, mpe mgonjwa, toa karatasi zile ndani yale ambazo zikishayayuka, mpe mgonjwa wako akanywe. Kama ana maradhi mengine ambayo sijui kama ni tumbo, sijui, yani ukitoa tumbo inaweza tibu, yani maradhi mengine ya mwili, wasiwasi, labda na moyo unampiga sana, haezi zinamvuja ovyo ovyo, na maradhi mengine ya ovyo ajabu ajabu hayaeleweki. Hii ni tiba yake sahihi sana. Lakini katika masuala ya tumbo, tumbo hii inazungumza ni tumbo lile ambalo linauma, ndani unasikia lina uvimbe, tumbo sio unatakiwa kufanya operation, tumbo lina masuala mengine. Andika hizi barahati zote mara 3. Kisha utachukua mvuje mingi mingi kidogo, yani hata punje 4 5, uhakikishe umezitia kwenye kikombe, umezikoroga umezikoroga mpaka ziroane zote, zinakuwa kama maziwa. Utatia kwenye maji lita 1.5 na hiyo mvuje yako. Kisha somea barahati mara 7, mpe mgonjwa akanywe. Kama ana uvimbe, ana matatizo mengine katika mfumo labda uzazi, labda tumbo tu na vidonda, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utashangaa umemtibu kirahisi kabisa kabisa. Lakini inawezekana ukawa upo unamsomea mtu mwenye majini, sawa, amejificha, kila ukimpiga visomo aje. Unatakiwa aandike barahati yote mara 7, mara moja, yani kwenye karatasi ile mara moja, unaweza kuandika kwa peni au kitu kingine. Alafu kisha utaipaka mafuta ya miski, utaipaka mafuta ya miski yote ile karatasi yako. Kisha unyunyizie kipindi ile mafuta ya miski bado hapo mule mule, unatakiwa unyunyizie nani halititi kwa mbali, alafu pakaza pakaza ile nani yote ili ikiwa imekauka karatasi yako ikauke ikiwa na mafuta ya miski na halititi. Kisha utaweka kwenye moto kidogo, utaisomea kama mara 7 au mara 14, ni wewe mwenyewe ambao unavyoona. Ukishamaliza hapo, kipindi kile unapomsomea ukiona yule mtu apati, unaona kama asiliki, mfunge kama kichwani hivi, chukua na kitambaa chekundu na ile karatasi lake lipo mule mule. Kama mwanaume mwambie mfunge, au kama mwanamke unaweza kumwambia afunga kwanza, aweke kwenye kichwa chake, alafu kama na hijabu yake vitu vingine mwambie arudishie. Msomee mara moja tu, utashangaa anapopiga kelele na atakimbia hapo, unaweza ukashangaa kama akawa chizi. Kwa hiyo ni tiba nyingine lakini nzuri. Lakini vile vile unaweza kana ukawa unataka kumtibu mtu macho, unaweza kumwambia umwandikie hii barahati yote mara 3, kisha tia na asali humo, alafu ukishamaliza hapo ukachukua majani ya kifumbasi, kamua, tia humo humo, mwambie aoshe kwenye macho yake kwa muda wa siku 7. Utaweza kumtibu mtu mwenye maradhi ya macho aina yeyote. Ukitaka majini wasirudi kwenye mwili wa mtu baada ya kumsomea visomo vyako ameshaondoka, chukua karatasi iandike barahati yenyewe, yani iandike barahati yenyewe yote mara moja, kisha andike alifu na ye kwenye karatasi nyingine, ichome moto iwe unga. Mchanje utosini mara 2, vichale viwili mpakaze. Sawa, mpakaze ule unga wake ambao uliandika alifu mara 11 na ye 11. Kisha lile karatasi lako la barahati lile unamwambia atembee nalo kichwani kwake, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, au majini hawataweza kurudi tena tena. Mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi. Lakini vile vile naweza nizungumzia katika masuala sijui migodi na masuala mengine. Kama uko mwanzo nilishanielewa, kama bado tutakwenda kufundishana nafasi nyingine katika masomo yangu insha Allah taala. Usikose kitabu cha Miujiza ya Barahati na kitabu kingine chenye miujiza mbalimbali. Miujiza utaonana nao hii mingine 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 na masuala mengine. Kitabu vipo vingi sana, lakini vile vile kama una maradhi tofauti tofauti, una bawasiri, una matatizo ya nguvu za kiume, una matatizo ya sukari, una matatizo ya moyo, una matatizo ya pressure, una matatizo mengine ambayo kwenye mfumo wako wa kizazi una ngiri, umeingia ndani nene sana, lakini kila siku mwili linanenepa bila mpango, mtafute Bi Zainabu 0711 85 0713 81 85 86. Na mimi ni Mwalimu Libuka na NADUA Online TV. Unaweza ukanipigia kwa namba zangu mwenyewe za WhatsApp au namba zangu zozote zile, ukinitafuta ukipata ni hizo hizo tu, na WhatsApp zinapatikana 0655955594 au 0783239396 insha Allah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin, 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 amin.